Kazi yake ni humu ndani tu. Yaani ili ni ua la hii nyumba. Sitaki nione anafanya kazi nyingine tofauti na hapa nyumbani.
Sawa.
Unaye, unajua wewe anataka atoe shoti zetu kwenye kazi, sio?
Haswa na mimi hiyo nimeiona. Na Sylvester, ujue kabisa kama mdogo wako Catherine yuko shuleni. Na kusimamia kazi zote hizi ni wewe. Sasa sifikirii kama yaani sifikirii kuongeza miradi mingine. Kwa sababu muuzaji ni wewe, kama nilivyokuambia.
Sikiliza bro. Wewe hapo ndo mwenye maamuzi, umenielewa? Ila mimi nilishakwambia kwamba mimi issue mimi naweza kuipiga. Muda wote kaka alikuwepo ninapopiga hizi kazi. Si alikuwa anakuja mara moja mara moja, anakuwa anamwachana hapo niletea chakula.
Hapana. Subiri kwanza mume wangu. We Sylvester, hapana. Hapo sitaki kukubaliana nawe kabisa.
Jamaa. Na poa, haina noma.
Bwana ndio hizo zako kuzila, sijui upoje huyu. Ndio hapo tu tunapokosana mimi na yeye.
Sasa bro.
Namfahamu mdogo wangu mimi.
Sasa kaka, basi poa, mimi kwanza niende.
Hello. Ah, kazini sio?
Poa.
Poa mdogo wangu.
Kazi kwenyewe mvivu ni huyu jamani.
Lakini fanye hivyo.
Achana naye. Ah, huyu mdogo wangu mimi namuelewa sana. Sio? Na ana si nisemaje, anapupa na ile mali ambayo tumeipata sasa. Hasa akilinganisha na mali na jinsi tulivyokodisha ni thamani. Kwa hiyo sijali sana.
Kwa anapenda kuchezea hela.
Sisi ndio tu makini na jambo hili analozungumza yeye. Umeelewa?
Bwana yeye tatizo lako umemdekeza.
Nimekaa hapa nimestay na selfie nini na post vitu, mtoto mkali umepita man. Unaitwa nani vile?
Naitwa Evans.
Oh, come on. Jina lako nafanana na marehemu shangazi yangu man. So una hadhi ya kuwa na mimi. Lakini jicho lako kama la Khadija Kopa umenivutia sana.
James.
So angalia mtoto mzuri. Mtoto mzuri unavutia, unapita barabarani kwa mguu. Usafiri upo man. Hutaki kutembea kwa mguu, unatembea kwa mbwa man. Mbwa ndo anatembea kwa mguu siku zote. Back man. Takute wani man.
Yuko pale bro.
Ila sama.
Wanangu na vituko sana.
Nasikia. Haya.
Safi. Ndio nachokupendea hicho tu mdogo wangu. Yaani hicho tu ndio unaponifurahishaga. Yaani hicho tu.
Hizo ni pesa.
Mwanangu, ulikuwa uonekani, ulikuwa wapi mwana?
Mama mtoni, nilikuwa na mbele man.
Ah, mamtoni wapi wote?
Ndaki.
Wote hapo mamtoni umeenda nini mwana?
Maneno yenu mkishakuwa sharu, mkifika mjini mnajidai masharobaro sana.
Hiyo kitu nimempiga blaza man. Nimempiga blaza, so nahitaji mkwanja nitoke. Niwe na pesa nikaonge madem, nimepata dem man.
Mwaka mmoja. Natamani kusikia ukiongea. Nakupenda sana mtoto.
Zoezi bana.